ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Qadhi akiwa yuko nchi ama ametawalishwa na wasiokuwa Waislamu, hilo ni swali ambalo pia sengine huulizwa. Qadhi akiwa ametawalishwa na watu wasiokuwa Waislamu, vipi huyu tuweza kufuata hukumu yake? Maanake utasikia lakini hii yeye ametawalishwa na watu ambao si Waislamu. La shaka aqwali za maulama ni kwamba qadhi yule yuwafaa kusikizwa na kufuatwa madamu yuwasimamia jambo la Waislamu, na sharti ya pili, madamu akiwa hatasema jambo ambalo limeendana kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo qadhi, maulama wametaja akiwa kwenye ama kufaru wakitawala iklim, kisha wakamtawalisha mtu ambaye ni Muislamu awasimamie Waislamu mambo yao, basi ile qadha yake ni wajib kuifuata, ni wajib kuifuata. Haya ni maneno ya maulama anataja kwa ufupi tu kutoa tashwish, na bahthi hiyo ni ndefu. Ikiwa itahitajika kwamba kuelezea akwali nyingi na kutaja, na nitaweka muhadhara kuelezea hilo tu ikiwa mtu itahitajika. Na pia tulitangulia kusema si sahihi, manake pia bado ziko tashwish za watu, sio wale waliosikiza, wale ambao hawakusikiza kwamba qadhi lakini yuhusiana na mirath na talaq na yani kuozesha. La, si sahihi. Qadhi ana maana ya hakim, hakim ndio qadhi. Kwa hiyo qadhi na hakim ni kitu kimoja, qadhi ndio yule yule hakim. Kwa hiyo sitofautishe vitu ambavyo sheria haikutofautisha, na ukitofautisha viwili hivi lazima uwe na dalili iliyo wazi. Na pia sisi ahli sunnati wal jamaa, na yafahamika kwa madhhabi ya ahli sunnati wal jamaa, haifai kumkhalifu nani? Kiongozi, na hilo lipo wazi kabisa. Madhhab na manhaji ya ahli sunnati wal jamaa ni haifai kumkhalifu kiongozi madamu takuwa hajatuamrisha lile ambalo la muasi ama ni la kumuasi Allah. Kiongozi akituambia musiadhini, la, tutaadhini. Akituambia musiswali, tutaswali. Musifunge, tutafunga. Yani jambo ambalo litakuwa ni maasi hatuwezi kumtii. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum, mtini Allah na mumtii mtume. Wa ulil amri minkum, hapa hakusema wa ati'u ulil amri minkum, amesema wa ulil amri minkum bila kuleta taa mara ya tatu, kuonesha la yufraduna bitaa, kuwatii kwao kufuatana na kumtii Allah na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo madamu halikhalifiana na sheria na ni jambo la fiqh, na tumesema pahali ambapo kuna kadhi ama kuna kiongozi, ile hukumu itakayofuatwa ni hukumu ya yule kiongozi, kwa sababu yeye ndio yarfa'ul khilaf. Yani lau atakuja mfano tukadirie kadhi atakayekuja kwenye Kenya akachagua msimamo wa kufuata mwezi wa popote, basi ni wajibu sote tumfuate. Mimi kauli yangu ni kwamba mwezi ni wa pale ulipo, lakini akija wa kufuata mwezi wa popote nitamfuata, kwa sababu ni kadhi, ni kiongozi. Kwa sisi ahlu sunnati wal jamaa, hilo twafahamu ni katika usul za ahli sunnati wal jamaa, kuwaafiki viongozi na kuwafuata viongozi ili kupunguza khilaf.